Niko katika moja ya banda ambalo lipo katika maonyesho haya, Industrial Miners Tanzania Group. Watatuambia wao wanahusika na nini, wanafanya majukumu yapi, na niko na mamangu hapa. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani na tuambie Industrial Miners Group mnahusika na nini na yapi ambayo mnayafanya katika sekta ya madini?
Mimi naitwa Judith Benedict Sanga, ni mwenyekiti wa chama hiki ambacho kinaelimisha wachimbaji wadogo wadogo Tanzania, hususani wanawake. Kwa nini tumejikita hususani wanawake? Kwa tulianza na Tanzania Madini, Tanzania Uchumi Madini, na sasa hivi ndani ya mwaka mmoja wa Mama Samia tukaona wanawake tujikite kwenye madini viwanda, sababu tunaweza. Kama mama ameweza kutuongoza Tanzania na kuwakilisha jina Tanzania, basi na sisi wanawake Tanzania tunaweza kuchimba madini viwanda, ikiwemo viwanda Tanzania, madini yetu yaweze kusupply na kutoa malighafi, na ikiwepo madini yetu yasafirishwe nje.
Na yapi hasa majukumu ambayo mnayafanya? Kuna wachimbaji wadogo haswa ambao mnazungumzia wanawake wanaotamani kuanza uchimbaji wa madini, mnawasaidia katika engo zipi au sekta zipi na zipi?
Sisi kama chama ambacho tumekuwa wakongwe wa uchimbaji madini viwanda sana, tunajikita viwandani, tunajikita migodini kuwatembelea wachimbaji wadogo na kuhakikisha changamoto zao ni zipi. Je, amemaliza na halmashauri ya kijiji, ni taratibu zipi ambazo haziwezi, basi tunamuongoza, anaweza kupata leseni ya uchimbaji mdogo mdogo. Akishapata leseni ya uchimbaji mdogo mdogo anachukua sample zake, tunamjaribu kumsaidia kwa ajili ya kupeleka kutafuta soko. Kishapata soko, basi anaendelea na kazi iendelee kwa ajili ya kupata kipato chake na serikali ipate kipato cha madini viwanda Tanzania.
Mpaka sasa hivi labda kuna mafanikio yapi ambayo mmeyapata kwa watu ambao mmewasaidia katika masuala ya uchimbaji hasa wanawake?
Hasa wanawake, tunamshukuru Waziri Doto kwa miaka 10 kupitia rais wetu Samia Suluhu ameweza kutusaidia. Kwanza zile leseni ambazo za utafiti Tanzania ambazo zilikuwa zimelimbikizwa, wanakaa wanachukua miaka 10, 20 hazifanyiwi kazi, lakini tukajaribu kumwomba waziri, akajaribu kutusikiliza kilio chetu, na sasa tumepewa viwanja, tunachimba, tumepata masoko hapa hapa Tanzania, na wachimbaji wadogo dogo wote wanaoweza kusafirisha madini nje wanasafirisha, kwa sababu soko limefunguliwa la madini viwanda kupeleka nje, na bado hapa hapa Tanzania tunapeleka katika viwanda vyetu vilivyofunguliwa Tanzania.
Kwa kumalizia, labda una wito gani kwa wanawake ambao wanatamani kujishughulisha na masuala ya madini au kuanzisha migodi yao midogo midogo, kwa sababu ni wachimbaji wadogo wengine, unawaambia nini? Neno lako la mwisho.
Nawaambia biashara ya madini kwanza ni biashara ambayo ukisha kuwa nayo wewe ni kama ni mwanamke, maanake tayari utatatua matatizo ya miaka yako miwili mitatu ndani ya nyumba, na pia utasaidia jamii pale katika unapochimba katika kijiji. Na kingine cha muhimu zaidi, sababu tayari mama ameshaweza ameshuka chini katika wachimbaji wadogo wadogo na kuweza kuangalia jinsi gani Wizara ya Madini na Nishati tuunganishe na benki za Kitanzania. Kwa hiyo tuko mbioni na benki za Kitanzania sasa hivi nadhani wameanza kutufata migodini na kupata elimu kwa sisi wachimbaji wadogo wadogo jinsi gani ya kuweza kutusaidia kukopeshwa pesa. Kwa hiyo wakaribie kwenye biashara ya madini. Biashara ya madini ni ya kumaliza matatizo yote.